Maoni kwenye timu yetu ya taifa, kila mtu ana maswali yake kwamba shida ni nini. Watu tulikuwa tunataraji kwamba tutapata matokeo kwa Uganda, lakini na yeye pia ngoma ikawa ngumu. Hatujawahi kupata ushindi kwenye michuano ya AFCON. Sasa kila mtu anaongea lake, wapo wanaosema tuzalishe vipaji, wapo wanaosema tu serikali ruhusu raia pacha, wachezaji wa kigeni kama kina M'Mombwa waje kwa wingi. Kila mmoja na maoni yake, lakini nataka kusikia kutoka kwako, shida hasa ya timu ya taifa tunafeli wapi, au hatuna wachezaji wenye ubora wa kushindana kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON?
Unajua watu wengi wanajisahaulisha, wanasahau kwamba mpira ni ufalme, sio? Umeelewa eh? Na siku zote mtoto hawezi akazaliwa tu akatoka tumboni, yani from postnatal akaanza kukimbia. Mambo anaenda taratibu. Taifa Star ya miaka ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, sio? Umeelewa? Tunakwenda AFCON kutoka yale mwaka 80, hii ya pili ya 19 2019 tunakwenda. Mechi ya kwanza tulipigwa 2-0 na Senegal, unakumbuka? Tukapigwa mpira mwingi mno, yani mpaka unaona Senegal hawataki kutufunga, wanatudharau, sio? Umeelewa? Tukatoka tukaenda AFCON nyingine tukamaliza na pointi ngapi? Pointi tatu chupu chupu, twende 16 bora. Na hii nayo vile vile angalia, yani ukitaka kujua kwamba timu hii ni bora kuliko timu yoyote, timu ya taifa yoyote, angalia the way Nigeria walivyocheza na Tanzania, hapo angalia Nigeria alipokutana na Tunisia, ndio utajua kwamba timu ya taifa bora na tuna wachezaji bora, si umeelewa? Umeangalia mechi ya Nigeria na Tanzania, aliyokuwa anaomba mpira uishe ni nani? Ni matumizi ya nafasi. Umeelewa? Kevin John ameshindwa kuslide kwenda kutumbukiza mpira wa vumbi. Baka ameshindwa kujibendi zaidi, mpira ukafanya nini? Ukapaa. Ina maana nafasi tatu za wazi tumezikosa. Nigeria anaomba mpira uishe na kikosi chake chote kiko uwanjani, lakini nenda kaangalia Tunisia na nani na Nigeria, mpaka dakika ya 60 Tunisia kashachezea chuma ngapi? Chuma tatu. Tanzania tulicheza vile. Tunisia yeye, yani unaona kabisa amezidiwa kila idara, dakika 60 wamekuja kufufuka dakika 10 za mwisho ndo anapata goli ngapi? Tena baada ya Nigeria kudharau kwamba tushapiga goli tatu hawezi kufanya lolote, ndo Nigeria anafungua goli ngapi? Goli mbili, mechi imeisha na 3-2. Si umeelewa? Alafu nenda kaangalie, sawa, nenda kaangalie Nigeria na nani? Utaangalia Nigeria na Uganda, utaona mechi itakuwaje.
Watu wanakuangalia hapo nyuma, watu tusikie
Umeelewa? Yaani kikubwa ni mwalimu wetu tu, kama atapanga karata zake vizuri, Tanzania bado tuna nafasi ya kufuzu.
hesabu zikoje mpaka sasa,
Umeelewa? Yaani hesabu ziko hivi, sisi tunamng'ang'ania Tunisia kama wachezaji wa Tanda na Molari na vitu vitatu tunavyovizungumza kwenye mpira kila siku: commitment, space na time. Si umeelewa? Yaani mpira sasa hivi hamuhitaji Mbappe, hamuhitaji Neymar, hamuhitaji si Ronaldinho wala hamuhitaji nani. Mpira unahitaji vitu vitatu. Mpira unahitaji commitment, ndio jambo la kwanza kwenye mpira. Mtu anatakiwa ajitume, amwage jasho. Si umeelewa? Sasa hivi ukimwaga jasho hata Mbappe awepo hapa, achezi mpira. Nakupa mfano mmoja. Tanzania huwa tunapotea mechi hizi za kawaida, yani mechi ambayo sisi tunaiona hii tunashinda, ndo Tanzania tunafungwa. Lakini mechi ile ambayo iko tight, tunacheza na timu kubwa na wachezaji wakubwa, Tanzania inaonekana ni timu ambayo inafanya nini? Umeelewa? Timu inaonekana inafanya nini? Inacheza kwa sababu gani? Kwa sababu ya commitment. Muangalie ukabaji aliokuwa anakaba Baka wakati anamkaba Victor Osimhen. Si umeelewa? Hapo muangalie ukabaji wa Baka alipokuwa anamkaba yule namba 9 wa nani? Namba 9 wa Uganda. Yupi mkubwa? Umeelewa? Angalia ukabaji aliokuwa anamkaba Victor Osimhen. Kakosa hata nafasi mpaka anafanyiwa sabu na alikasirika. Lakini wachezaji wa Uganda wajua hii ni klasi yetu, tunawamudu, tunawafanya nini? Tunawaweza. Si umeelewa? Ndipo hapo tatizo linatokea kwa sababu tunafanya nini? Tunajiamini. Lakini mechi na Nigeria wachezaji walicheza, walimwaga jasho lao na walikuwa na umakini mkubwa. Kwa hiyo umakini ule kama utakuwepo mechi na Tunisia, nina uhakika kabisa timu inaenda kufanya nini? Inaenda kupata matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo kama tukiwa na commitment nzuri, tukautumia muda vizuri, lazima tujue what time tunatakiwa tukabe, what time tunatakiwa tufanye nini, tu defense, what time tunatakiwa tuchezee mpira, tutengeneze nafasi, tuzuie nafasi mpinzani asizitumie, na vile vile tuwe na matumizi mazuri ya nafasi. Tanzania tunafuzu game kwa sababu na uhakika Uganda na nani wale kajitahidi, Uganda anaweza akapata sare na Nigeria, na Nigeria tayari ameshafanya nini? Ameshafuzu, yeye ana pointi 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Nigeria akitoa sare, sisi tukimfunga Tunisia, sisi tumekwenda.
Msimamo wa kundi mpaka sasa?
Msimamo wa kundi anaongoza Nigeria, wa pili Tunisia. Tanzania na Uganda wote watatu Tanzania, kwa sababu Uganda yeye kafungwa goli tatu na nani? Na Tunisia, si umeelewa? Kwa hiyo msimamo ndio uko hivyo. Kwa hiyo uwezo wa kufuzu mpaka mechi ya mwisho tunao, na tunaweza tukafanya maajabu na tukaishangaza dunia.
Ndio tunacheza na Tunisia aliyemkanda Uganda goli tatu.
Kikubwa mwalimu tu atumie wachezaji ambao watatupa good commitment, na good commitment haitolewi na mchezaji ambaye umri wake ushapita.
Tunao kama
Tunao hao wachezaji, una Abraham Morris, una kina Edinado, una kina Suleiman Mwalimu, wachezaji kina Kibu Dennis, wachezaji ambao umri wao unahitaji kwenda mbele, Umeelewa?
hawakuanzishwa.
Lakini wachezaji ambao tayari washapata mafanikio wamekwenda Ulaya, mfano Kevin John. Kevin John analinda miguu yake, ile sliding kama ange slide ile kwa mchezaji mwenye uhitaji ile ni goli, lakini kaangalia chuma, naona hapa nitaweza nikafanya nini, nikaumia. Kwa nini? Tayari yuko Sweden. Wale kina Mombo wote tayari wako Ulaya, wanafanya nini? Wanacheza. Hao waliokuwepo hapa ndani wanahitaji watoke. Leo mtu kama Suleiman Mwalimu ameenda mpaka kombe la dunia, karudi Tanzania, tafsiri yake anataka aonekane yuko kwa mkopo, ili Wydad wamuone wamrudishe tena. Lazima atakuwa na uhitaji, kwa hiyo commitment yake itakuwa ya hali ya juu. Lakini mtu kama Msuva, mtu kama Samatta tayari wameshafanya nini? Wamemaliza. Kwa hiyo walitakiwa wale wakipewa dakika labda dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, weka watoto sasa waende wakaipambania nini timu. Mimi na uhakika ile mechi ya juzi kama Abraham Morris, umeelewa, unamtumia dakika 30 za mwisho, lazima atakupa kitu. Kwa mfano ile nafasi aliyoipata yule Momba, umeelewa, aliyoipata yule Momba, ile ilikuwa ni goli kwa mtu ambaye ana good commitment, ile ni goli, anaruka anafanya nini, si umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho, wachezaji wenye uhitaji ndio wanatakiwa wacheze hii mechi ya nini ya Tunisia, lakini wale wachezaji ambao wameshamaliza hawapaswi kucheza hii mechi. Kama kuingia waingie baadaye, wakati timu tayari ishafanya nini, ishapata matokeo.
Kuna tetesi ambazo nimeona comment za mashabiki wengi tofauti tofauti, watu wanasema kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje, kwa nini fulani yuko nje. Wengine wanaenda mbali kwamba labda mwalimu ana ubaguzi kwenye wachezaji. Unaliona hilo lipo kwamba ni kweli Gamondi anachagua baadhi ya wachezaji wa timu fulani fulani?
Huko sasa huwezi ukazungumzia hivyo vitu. Unajua sisi Waislamu kuzungumzia Bwana ni vitu ambavyo havistahili. Sawa.
Umesema?
Zana sisi hatuhitaji, sio, umeelewa? Hizo ni zana za watu, especially kuna baadhi ya mashabiki watu walikuwa wanahoji labda mwalimu ana ugomvi na wachezaji wa Simba, kwa sababu kama mechi ya juzi hakuna hata mchezaji wa Simba mmoja alifanya nini, hakuna, kwa sababu sababu ilifanyika nani, Mombwa kaingia Samatta, umeelewa? Hakuna mchezaji yoyote wa Simba alofanya nini aloingia. Sasa ile inatuletea nini? Migongano. Wote tunatakiwa tuwe kitu hichi kitu kimoja, wote tuwe mashabiki wa timu ya taifa. Acheze mchezaji wa Simba, acheze mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Azam, mchezaji wa Kagera. Tunachoangalia sisi ni timu ya taifa. Tukiwa na slogan hiyo tutafanikiwa. Lakini haya mambo ya kwanza fulani hajacheza, fulani hajacheza, itatuletea shida. Kubwa ni kumshauri mwalimu, kama kuna uwezekano basi fulani afanye nini, atumike. Mimi bwana nimemtaja hapa Edinado. Kwa nini Edinado bado anahitaji chachu ya mafanikio? Anataka aonekane, lazima apambane. Sasa ukimchukulia kwa sababu ni kidogodogo, ile mijitu ya Uganda ni mikubwa, ukasema huyu hawezi kucheza. Kaka, kile kimesi kwani kina futi ngapi? Messi ana futi ngapi? Lakini Kolibali lile si lina futi karibuni 6, lakini hawezi kumkaba Messi. Umeona shughuli yake? Ndio sasa na aka Kamolisi Abraham kale kaidi nalo. Ukiviangalia kama vitoto, lakini uwezo wao ni mkubwa. Ndio maana leo unalikuta lile bulldozer likiwa linapita linakandamiza, likiwa linatembea linatembea kama gari, kuna gia zinafanya nini, zinachomekwa, lile ndio linaanza kushindilia. Ndio sasa na wale wachezaji. Kwa mwalimu awe na matumizi sahihi, matumizi mazuri ya nini ya wachezaji. Kama ana chuki basi asimalize nao wachezaji.